Lala hapa saa hizi? Sina kuuliza wewe. Unaumwa? Mimi nikikuuliza naomba uniambie una tatizo gani?
Sina kitu mama.
Hebu inuka kwanza. Hebu niambie una tatizo gani?
Baba kaniambia nikikwambia ataniua.
Atakuua? Kakufanya nini babako?
Siku ile nilienda kazini baba aliniingiza chumbani kwake akanibaka.
Kakubaka? Hebu nenda ndani kwanza.
Shemeji yangu, mbona upo mnyonge hivyo? Unaumwa? Unajua unatushangaza utapokuwa na hali kama hiyo.
Sema kama kuna tatizo tukusindikize hospitali.
Ndio, kama unaumwa tuende hospitali. Usifiche maradhi. Kifo kitakumbua, shemeji yangu.
Yaani alichonifanya mume wangu leo siwezi kakako amembaka mwanawe.
Hapana, siwezi kuamini. Haiwezekani mtu abaki mwanawe aliyomzaa. Ah.
Yaani ni mume wangu kweli?
Na
Mimi siwezi kuamini.
tulia basi, usilie, usilie tena, usilie. Hapa lazima sheria ichukue mkondo wake. Haijalishi mume, haijalishi mimi kwa kaka yangu.
Ndio.
Hapa sheria tu basi.
Bado natamani kulinda ndoa yangu.
Chagua ndoa au mwanao. Kama una bora mume kuliko mwanao, fanya hicho unachofanya, kaa kimya.
Ndio, hapa nyanyuka, twenzetu kituoni. Unajua sasa hivi haki ya kila mtu. Kila mtu ana haki sasa hivi.
Huu si wakati wa kumficha muovu, lazima mambo yote yafichuke hadharani. Tuondoke shemeji yangu wewe.
Sikiliza, hapa hamna la hapa nyanyuka, twenzetu kituoni.